Haya mashirika 48 yale ambayo tayari mmeshawapa nguvu. Sasa naona unazungumza sana ni mabadiliko, kuhimiza utendaji kazi, hao CEOs watapimwa uwajibikaji wao, lakini mnafanya nini au katika hayo mabadiliko mnawapa power ya kuleta mfumo ambao naweza nikauita kama mfumo chotara kwenye mashirika yetu ya umma ili kuchange mindset za watumishi? Maana hapa tutakuwa kama mtaendelea na haya mabadiliko na hawa watu kwa mindset zile zile za yale mashirika yaliokuwa akiajiriwa mjomba, shangazi na nani, sioni kama kuna mabadiliko yatakuja. Sasa katika hao mnaowapa hizo nguvu, mnawapa na nguvu za kuleta huo mfumo chotara ambao mnaita chotara, kwamba nusu iwe ni mfumo, yani kuwe na element ya utumishi wa umma wa kiserikali, lakini nusu iwe kama private sector, ili haya mashirika yaweze kufanya kazi vizuri. Juzi tumeona hapa DAWASA hapa maji hapo kila kitu, lakini maji kwenye matangi hakuna. Haya, unaangalia shirika kama nani TTCL, ukipita hata hapo mtaani sasa hivi huwezi kupata vocha wala nini. Sasa mimi sijui hapo kwamba hii mindset na namna ya uendeshaji wa haya mashirika, akili itaendelea kuwa ni ile ile au mtaweka kachumbari fulani ya private sector ili hao watu waweze kuamka?
Asante ndugu yangu Manyerere. Aha, basi kwa karibu. Tulipanga tufanye matatu matatu lakini malizia.
Nakushukuru. Nakushukuru sana.
Asante.
Nimshukuru ndugu Mchechu kwa wasilisho lake zuri tu. Mimi na sijui ni swali moja au ni mawili. Kuna nyakati huwa napata kigugumizi kwamba tuna mfumo gani ambao ni wa wazi sana katika kupata watendaji wakuu wa haya mashirika ambayo iwe ni kwa Kiingereza wanasema on merit. Manyerere hapa amezungumza habari ya DAWASA. Juzi hapa tuliona ziara ya waziri wa maji mkoa wa Dar es Salaam, akatembea na tuliona ile taarifa zikisambaa kwenye vyombo vya habari. Mkurugenzi mkuu wa shirika lile hajui kwamba matanki yana maji, hajui kama kuna vyanzo kule ameenda, hajui chochote. Anaulizwa maswali kasimama. Na huyu ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la umma. Na aliulizwa akasema, alivyoambiwa aliambiwa kwamba katibu mkuu atakwenda kufanya ziara lakini atakutana na watendaji. Lakini akaelewa kwamba sio mtendaji. Huyu ni ofisa mkuu mtendaji. Katibu mkuu ameenda pale, yeye hakuna kama ni mtendaji. Kwa hiyo swali langu lilikuwa ni hivi, katika component moja hapo, hivi hawa watu tunawapataje? Mtu mpaka anafika level ya juu namna ile ambaye yani hajui kabisa shirika lake linafanya nini, huduma anayosimamia hana habari nayo. Swali la kwanza. Swali la pili, tuko Dar es Salaam hapa na tunafahamu serikali imefanya bidii kubwa sana ya kujaribu kujenga mtandao wa huduma za umma kwa usafiri wa ndani ya nchi, hasa Dar es Salaam. Hapa nakuja kusema usafiri wa mwendokasi UDART, si ndio? Lakini ni dhahiri shahiri zipo barabara ambazo ni monopoli ya shirika moja, wako abiria ambao ni wa kutosha, lakini shirika hili ndani ya miaka mitatu tu limeshindwa kabisa kutoa huduma hiyo. Najiuliza, hivi hawa tunaotafuta kuwapa kazi katika mashirika haya tunapataje? Kwa swali langu la kuconclude, ni mfumo gani unafikiri utafaa kupata watu wanaoweza kuleta ufanisi katika mashirika haya? Tumeona wenzetu huko duniani wanatoa nafasi watu waombe kazi hizo na kufanyia usaidi wa maana ili kupata watu ambao kuleta ufanisi. Vinginevyo tutakuwa na mashirika haya kama miaka ile ya 70 na 80 tukareform yote, lakini turudi kule kule kwa monopoly ambayo tusaidie sana katika kutengeneza nchi. Kwa hiyo nafikiri unaona mfumo huu wa kwetu kwa kweli ni aibu kwa mashirika kama mawili. Kwa nafikiri kuna jinsi ya kufikia hizo sheria ambazo ziform tupate viongozi ambao kweli hata ufanisi katika kuleta mabadiliko katika mashirika ya umma. Asalamu alaykum.
Hujiwezi, lazima uondoke ili wengine wanaojiweza waweze kuingia. Lakini mabadiliko pia yanachukua muda mrefu. Nafikiri tuna nafasi ya muhimu zaidi ambayo hii nafikiri inaenda kukutana na swali la Kwayu alilokuwa ananiuliza juu ya mfumo wa kupata watendaji wakuu kwenye hizi taasisi.
Ukweli tunahitaji a very competitive process ya kupata hawa watendaji wakuu wa hizi taasisi. Kuna sehemu ambako unapata vizuri, lakini kuna sehemu kwa kweli mfumo haujawa vizuri sana. Lakini pili, tuna changamoto ya kutrain watu wetu, kwa sababu ni hawa hawa unaangalia, na ndio maana hata kwenye bodi unaona kama ni wale wale wanajirudia and so forth. Sasa na vitu vile ambavyo natakiwa tuvizungumze katika hii safari tuliyoianza na kuishukuru Mheshimiwa Rais tarehe 11 mwezi wa 6, siku ya gawio, alizungumza clearly kwamba anataka recruitment ya board iende kwenye competitive procedure. Wenye viti tutamwachia, na alizungumza siku ile, wenye viti niachieni, atatoa wenye, lakini wale wakurugenzi wa bodi ambao wana form bodi yote lazima wapatikane very competitive. Purpose, tunaposema tunazirudishia hizi taasisi nguvu, lazima pia bodi zihusike hata katika recruitment ya CEO wao. Kwa ndicho ambacho kinaenda kufanyika, ili wao kama watafanya interview basi wachukue yale majina matatu ndio yaende kwenye mamlaka ya mwisho ya uteuzi. Kwa hiyo kuna mamlaka ya mwisho ya uteuzi, lakini kuna process gani hawa wanaoenda kwenye mamlaka ya mwisho ya uteuzi wanakuwa wamepita. Sasa hizi reforms zinazoenda kufanyika tunafahamu very clearly tunaenda nazo vipi. Inawezekana tunapita stage by stage, kwa sababu huwezi ukayamwaga yote kwa dakika moja ndani ya muda mfupi na katika mashirika yaliyo mengi. Lakini sio tu issue ya recruitment ya competitiveness. Tuna changamoto nyingine ambayo tunayo ambayo hatujawa na succession plan nzuri katika taasisi zetu. Sasa mojawapo ya changamoto ambayo tumekuwa tunaifanya kama ofisi ya msajili na mkurugenzi wangu mmoja Neema, sijui yuko wapi hapa. Yes, yeye idara yake mojawapo ya jukumu alilopewa ni hilo la kuhakikisha kwamba kunakuwa na succession plan katika taasisi zetu. Na nitumie pia kikao hiki kuwakumbusha wenye viti wa bodi na bodi zao, kwa sababu tulishakubaliana na tutaizungumza kwa kina Arusha, naweza nikatumia pia hadhara hii kwamba kila taasisi wanapaswa wawe walau na succession plan ya watu wao watatu ndani ya taasisi hizo, kwa sababu pia nayo ina changamoto kila siku kuleta mtu ambaye anatoka nje ya taasisi ambaye hajui hata ile taasisi inafanya nini, na anaenda kuanza kujifundisha 1 2 3 mpaka anapokuja kumaterialize 1 year 2 year anajifundisha, wakati mwingine unakuta tayari na PDF imeshampitia kwa sababu bado alikuwa hajajua hata hiyo taasisi yake ikoje. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa sana ya succession plan. Na lingine sasa hilo liko chini yetu sisi wenyewe pamoja na bodi, na kwa kweli kila bodi tutaitaka hivyo, na kuanzia mwaka huu tunahitaji tutakuwa tunakaa na majina at least matatu ya watu wa ndani ambao they can easily be developed kwa ajili ya kutake over hizo nafasi, na tuangalie namna ya kuwa develop. Na lingine la mwisho ambalo tunaenda kulifanya ni kuwa na utamaduni wa kuwafanyia induction course hawa wateuliwa wapya. Wengi wamekuwa wanateuliwa, anaingia tu kwenye kiti moto, yuko kwenye kiti chake pale, anaanza kukimbizana na hakuna induction course yote iliyofanyika. Ametoka private sector, hajui hata huku una mambo yanaendaje. Lakini pia hatutaki waje wao wa serikali zaidi, wabaki vile vile akili yao ya private sector, lakini tunataka waweze kujua kabisa changamoto zilizopo ndani ya serikali. Kwa hiyo tutaenda kulifanya actually ndani ya mwezi huu mmoja au miwili, tutakuwa na kikao kwa ajili ya wateuliwa wote ambao wameteuliwa ndani ya miaka miwili iliyopita. Lakini baadaye sasa, baada ya kikao hicho au baada ya session hiyo, tutakuwa tunafanya kila ndani ya miezi 6 at least watu kama ni watu 5, 6, 10 wangapi, mnawapika vizuri ili waweze kujijua na waweze kunavigate vizuri, lakini waweze kujua matarajio ya shareholder na serikali ni nini. Obvious, kwa njia tulizonazo mpaka awamu 6 zote zilizopo, unahitaji sio kampuni moja tu. Nafikiri mji huu au jiji hili linahitaji kampuni kati ya 3 mpaka 4. Unahitaji kampuni hizo nyingi. Mimi nafikiri ni muhimu sana, kwanza hata katika kwa usalama wa nchi. Hutaki njia zote 6 hizi zije kuwa na kampuni moja tu ambayo kesho yake hiyo kampuni siku ya Kigoma au siku kuna matatizo mji wote umesimama. Hapana, haiwezekani siku moja tukajikuta tumeingia katika situation kama hiyo. Kwa hiyo obvious, kama kuna kampuni ambayo wamekuwa wanazungumza na kina data size, na nafikiri tutahitaji operators kama 3 mpaka 4 kwa mji mzima.
Lakini ingine ni kwamba unapokuwa na operators wengi hivyo pia inakusaidia kujua ni nani anatoa huduma nzuri na nani asiyetoa huduma nzuri. Kwa hiyo utakuwa na benchmark ambayo inaendelea. Kwa hilo nalo ni jambo ambalo linaenda kufanyika. Na lingine katika vikao hivi ni kwamba unapokuwa na makampuni yote hayo unahitaji mfumo mzuri hata wa kukusanya yale mapato au wa kukusanya zile nauli. Sasa huu unapaswa usimamiwe na DART wenyewe. Na katika mazungumzo mtakuwa mmeona wamekuwa wanafunga mageti mapya, kwa sababu kama kuna headache kubwa na wizi mwingi unaofanyika ni kwenye cash. Na mimi wanasema ni headache sana kusimamia UDART. Sawa? Kwenye zile management ya cash. Kwa hiyo pia tumekubaliana hawa wenzetu by this August wanatakiwa kila kitu wao wamekamilisha watu wa DART juu ya mfumo wao wa kukusanya nauli na kwenda kwenye cashless system. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tutaenda cashless system, na kwa kuwa watakuwa na mfumo mzuri utawezesha various operators kwenda kukamilisha. Kwa hiyo nafikiri kwamba kilichotupeleka hapa tulipo, ambapo watu wengine wanasema hii ndio biashara ya kwanza sasa inayoenda kufa kwa sababu wateja ni wengi zaidi. Kilichotupeleka hapa ni kwamba safari tuliyoipita haikuwa safari smooth ya kwenda kuanza. Lakini hatuwezi kujistiki kwenye ile safari mbovu alafu tuseme ndio ubongo wetu umeishia hapo. Hapana. Kwa hiyo obvious unahitaji mabasi yaliyo mengi, lakini pia unahitaji mfumo mzuri wa kukusanya nauli ambao ni less cash na uende kwenye mifumo ili hata wizi uweze kusimama, kwa sababu kuna wizi mkubwa pia unafanyika katika shughuli yetu yote hii. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni tatizo ambalo Watanzania wengi linawakera. Niseme kwamba nafikiri tutahitaji miezi mpaka tunapooda na mabasi haya yaje. Niliambiwa could be around 6 months. Lakini nafikiri tunapofanya mazungumzo kesho na benki, tunapoenda kupata clear, tutajua muda kamili ni lini mabasi yatakuwa yanaweza kufika, na hilo nitamwachia mkurugenzi mkuu pamoja na bodi yake ya UDART waweze kucommunicate kwenye public ya lini. Lakini kazi yetu kubwa sisi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapata pesa na pesa inaenda kununua mabasi, na nafikiri hilo kwa ofisi ya msajili wa hazina liko vizuri na tunaenda kulifanyia haraka. Lakini na pia DART wanaenda kukamilisha kuwa na mtu wa huduma wa pili ambaye wanamalizia prosesi zao huko, nalo nafikiri watakuwa na nafasi ya kulizungumzia. Kwa hiyo kuna moja kuimarisha UDART, la pili kuna mtu wa huduma mwingine ambaye anatakiwa aje, na kama nilivyosema tunahitaji watu wa huduma walio wengi. Njia ambazo ziko tayari ni njia phase 1 tayari, lakini phase 2 inabidi ishakamilika nayo ndio hiyo katika mtu wa huduma wa kwanza na wa pili, mmoja atachukua katika hizo njia, alafu tuangalie namna ya kwenda mbele. Lakini niseme tumelitizama kwa kina, tunalifanyia kazi na tunataka kweli isiwe ni tatizo ambalo linaleta kero katika utekelezaji, lakini soon litakuwa limekamilika.